Na Kamau, bunge la mwananchi Jacaranda.
Yes.
Tetezi ni ukweli, manake Museveni ako na tabia mbaya.
Kweli.
Na kama kuna familia yake hapa, kuna kitu na chongulianga hapa.
Eh?
Kuna mtu ako na familia yake hapa, lakini ni sawa tu, hiyo itaisha wakati wa kura. Watu wanapatana kwa debe, watu wanapatana kwa debe na watatoka mbio, watatoka mbio.
Awinji. Ongea mganja. Ongea.
Haya, naenda kwa mada. Huyu jamaa alisema ati afadhali Raila amekufa.
Yes.
Wewe mwenyewe umesema Mount Kenya imetengwa, ati serikali imetenga Mount Kenya, ati kila mdomo yako ndio serikali inatenga Mount Kenya. Wewe mwenyewe ndio umetenga na mdomo yako. Hata sijui jina yako wewe Nyeri. Wewe Nyeri ni mdomo yako. Mutahi Kahiga, unasema ati serikali imetenga Mount Kenya kwa mambo zote. Ni mdomo yako ndio umejitenga nayo, lakini serikali haijatenga Mount Kenya. Wacha kuincite watu tafadhali, tafadhali, please, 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 please. Mutahi Kahiga, Mutahi Gacheta, anaitwa nini?
Taika theater.
Mutahi Gacheta, wacha kuincite. Saa hii ulikuwa unasema ati baba amekufa, ati afadhali baba amekufa. Sasa saa hii ndo tumeiva mbaya, tumeiva mbaya, tumeiva mbaya.
Mwambie mwenye baba maisha ni hatari.
Mwenye baba amewacha ndio sasa
Daktari.
Amwacha daktari kwanza, amwacha mpaka usiku wa manane. Haya, awua hey. Ale. Chunga mdomo yako, manake wewe unasema mali nini zote, maendeleo yote haiendi Mount Kenya. Kwani nyinyi hamuna mali? Hizi magorofa ni za nani? Kwani mali gani tena mnataka? Hizi nini? Ati mmetenga, mmetengwa kando. Hakuna mambo mmetengwa kando, ni mdomo yako ndio ilikutenga. Na uchunge mdomo yako, usiongee tena kuhusu watu wetu tafadhali. Unaleta tribalism, unaleta ukabila. Na ukabila ndio utihitaji, ndio kwa maana yake ililetwa Azimio la Umoja kuunganisha Wakenya wote. Kama unaweza kutenganisha, usikanyage palipopote wewe. Maanake wewe sio mtu mzuri kabisa. Wewe sio mtu mzuri. Umeshaanza kutoa ulimi yako, umetumwa na nani? Sasa bado tuko na huzuni, alafu unaongea mambo mbaya na tumenyamaza. Ukiona tumenyamaza na tumekuwa tukivumilia, baba hata akiteseka, akinyang'anywa kura, nyi wenyewe ndio mlikuwa mnapanga akinyang'anywa huko, bado unaongea mbaya. Sawa, tumenyamaza tu, hatutaki ukabila, tupendaneni kila kabila yote. Na nataka kusalimia
Museveni.
Museveni. Jebaleko Sebo. Sasagabesh. Museveni. Museveni. Hii mambo manake nimetoka Uganda leo na nimetoka usiku. Mnajifanya nyinyi ni wapole na nyinyi ni wakabila chini ya maji. Msijaribu kuua Babu Owino. Mambo ya Babu Owino wachana nayo. Manake wewe hatunasema unataka taa moja, ati taa moja atumalize kazi, taa moja unaonara kwa beseni. Unakojoa mpaka kwa kitanda. Nyamaza tafadhali, tuwachie peace na pia sisi tuwachie watu wako peace. Maanake huko kwako nikikuja na 1000 mimi ni Sonko, mimi ni Mike Sonko. Nikikuja na 10,000 mimi ni Mike Sonko. Wewe tafadhali Wachana nayo kabisa, na ukijaribu tunaita Babu Owino, na tukisikia mambo imefanyika, waanze kuama usiku, waanze kuama usiku tafadhali, maanake hatutaki mambo, tuko na kingpin wetu na iko kwa roho yetu. Unamuita huko venye unakuwa unapanga hapa mambo yako. Hata baba hukupigia kura wakati wa UAU, hukupigia baba kura, hukupigia baba kura, unatuma mtu. Kwani unaogopa baba? Naenda kwa mtu mwingine tena, kuna deni yangu. Narudia leo, Mike Mbuvi Sonko, na nimerudia leo ya mwisho, wakati wa kazi ya 10 over 10 kama hii ya Green Army ya Sakaja, hawakutulipa.
Cartel.
Tulifanya kazi 7 months na hatukupata. Mike Mbuvi Sonko, usiku wa manane ulifanya mpaka familia yangu ikakuwa dismantled, ikakuwa kama tukakuwa mpaka mchokoro kama kwa mtaa, tukitoa ma drainages, tukitoa mambo kadhalika, tukibeba mpaka watu wamekufa. Wewe mwenyewe hatunatuambia ulituita City Stadium ukasema unaenda kusign, hakuna kitu ni sign. Kesho sisi tunaona umeenda. Mike Mbuvi Sonko, lipa usiku wa manane, na kama sio hivyo sawa, lipa watu wa usiku wa manane. Ilikuwa 10 over 10. Na dai yeye 140,000. 140,000.
Akikupesa hiyo utafanyia nini?
Huh?
Akikupesa hiyo utafanyia nini?
Ndio nilifanya kazi tukivumilia hata madeni.
Muongeleshe vizuri. Muongeleshe vizuri. Wewe muongeleshe vizuri, mwambie unamheshimu.
Na mheshimu, lakini amenyamaza. Ita usiku wa manane tafadhali, Mike Mbuvi Sonko, usiku wa manane, mheshimiwa ambaye wewe ulikuwa gavana wetu wa Nairobi County, na usiku wa manane bado wako bita sana, kulingana huwezi fanya utoe jasho. Ukishatoa jasho familia inateseka, unaambiwa watu utalipwa, utalipwa, ngojeni tu, una sign, unaenda kwa ofisi una sign, unaenda kwa ofisi una sign, unaenda kwa ofisi una sign, una sign, unafanya kazi, unafanya kazi, ukikosa unaandikwa absent. Sasa Mike Mbuvi Sonko usiku wa manane anakudai 140,000. Tafadhali patia usiku wa manane, hata nikikufa wewe. Asante sana Mr. Speaker.